Ni official countdown ya Amplifier kutokea Sam Nujoma Road mpaka Uhuru Road. Hatubagui, hatuchagui. Countdown inakufikia popote pale ulipo. Asante kwa kuikumbatia Clouds FM, nasikika kutokea 88.5 Dar es Salaam. Habari zako pia kama uko A-Town na Rock City ni 88.1. In charge wa hizi jioni ni the one and only Millard Ayo, kama dawa kama sawa. Na hii ni time ya page number 1. Page number 1 tunaishi na mkali wa hizi kali, mkali wa hizi kazi, anachukua zote za ndani ndani kutoka viondani. Mzee baba.
Hizo kali ndo zenyewe.
Ndo zenyewe, ndo zenyewe. Nasema fresh wa nini yani?
Mule mule.
Mule mule. So ni time ya kuishi na Video Vidox kwenye page number 1 right now. Entertainment Master Mzee Baba za ndani ndani kutoka kiwandani.
Baada kutoka kiwandani nimekuambia tutakuwa na Chambuso, meneja wa Aslay wa zamani, ambaye pia amefanya kazi na Aslay toka akiwa mdogo.
Yeah.
Yaani kwa lugha rahisi anajiita kama baba vile.
Ameanza naye kitambo.
Ameanza naye kitambo, kipindi hicho anapanda kwenye stage. Show yake ya kwanza Aslay huyu jamaa yuko naye.
Okay.
Aslay anatimiza miaka 10 kwenye game ya muziki toka ameanza.
Ehe. Ehe.
Na kwenye miaka yake 10 ana jambo lake anataka kuja kulifanya ambalo aliahidi atakuja kuzungumza.
Ehe.
Sasa meneja ambaye alikuwa meneja yake, wengi wakawa walikuwa ni ulikuwa ukitaka kumuona Aslay lazima umuone Chambuso.
Okay.
Yaani kitu chochote kinahusu Aslay lazima Chambuso utamuona. Sasa hivi hatumuoni.
Ehe.
Tunajua ameingia deals na Sony pamoja na Rockstar ambapo pale kati kuna 7, si ndio?
Mhm. Yeah.
Lakini before yeye huyu alikuwepo. Huyu ndo hicho ndo kimesababisha akaacha kufanya kazi ama kuna kitu kingine. So niko na mahojiano naye Bwana Chambuso. Bwana, umeachana na Aslay.
Ah, nimeachana naye.
Okay, sababu ilikuwa ni nini kwanza?
Ilifika tu muda tukaona kila mtu afanye kazi kimpango wake basi. Kila mtu akafanya kazi kimpango wake.
Mna muda gani mfanye kazi pamoja?
Mwaka sasa umefika. Yeah.
Lakini mlimalizana vizuri.
Tuko fresh mwanangu, na baadhi ya vitu ananishirikisha, mimi kuna vitu vyangu namshirikisha, kwa hiyo tuko poa kabisa.
Ana miaka mingi hajaachia kazi mpya na naona amesema sasa hivi anakuja na kazi mpya.
Yeah, nimeziona na pia na support na natamani muone mbali zaidi. Yep.
Mkubwa alibariki wewe kuondoka.
Mkubwa Fella. Mimi mkubwa niko naye poa. Mkubwa niko naye poa, mzee wangu niko na matatizo namwambia, niko na furaha namwambia bwana mzee, kuna kitu changu hiki na hiki, kuna mambo yangu haya yanaenda. Kwa hiyo mimi sijatoka kibaya kwa mkubwa, sijachana vibaya na Aslay. Tuko poa poa kabisa.
Alikuambia kwa nini alikuwa kimya muda mrefu?
Aslay alikuwa kimya sababu alikuwa anamalizana na Sony. Sababu kipindi naachana na Aslay, Sony, deal ya Sony ilikuwa ishakuja tayari. Ya, na tulikuwa naijua na mimi ndo niloifuatilia. Sasa hata ukisikiliza zile interview zake alinigusia, mimi ndo nilifuatilia issue ya Sony, nikutana na Seven Mosha, tukaongea ongea, tukafuatilia mambo yalivyokuwa yako sawa sawa kidogo hapa. Na mimi nikaingia kwenye kazi zangu nyingine na yeye akawa kwenye kazi zake nyingine. Na uzuri solo alikuwa anataka kufungua hapa. Kwa akaniita, bwana njoo tushirikiane turudishe warehouse. Basi ndio hivyo. Yeah.
Ukamwacha endelee kuwa na ile management ambayo,
Management yao sababu yupo na Sony, yupo na Rockstar. Kwa hiyo nadhani yuko sehemu salama. Yep.
lakini ukitaka msaada mdogo mdogo
Tunafanya kama kawaida sababu hata Seven anakuja hapa naongeaga naye. Yani hakuna matatizo. Unajua kuna tofauti na watu wanavyoongea sometimes, mbona kuna hiki na hiki. Hakuna matatizo. Yani mtu ambaye mimi Aslay mwanangu, show yake ya kwanza anapanda niko naye mimi. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye nimemlea tangu yuko chini mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatuna matatizo yoyote.
watu walihisi labda mambo ya mitonyo mlizulumia.
Hakuna mambo ya mitonyo, hakuna nini.
Ulinufaika na kile ambacho alikitengeneza kwenye mziki wake.
Yeah, nimenufaika sana tena. Vitu hivi unajua watu wengine sio watu wa kuonyesha onyesha sana, lakini nimenufaika, naishi maisha mazuri na baadhi ya sehemu nimejenga na vitu na nini kwa sababu ya muziki wa Aslay. Kwa hiyo umenipeleka sehemu fulani na yeye, na hakika mimi nimempeleka sehemu fulani na yeye pia amenipeleka mimi sehemu fulani.
Wewe umejenga hivi vipi? Alijenga hivi?
Yeah, sasa imejenga. Sasa hivi acha zile alijenga nyingine, lakini akai yeye, lakini ana nyumba zake karibu hata mbili Aslay.
Sana zile nyumba za kina mkubwa.
Yep.
Watu walikuwa wafahamu hayo yote.
Yep.
Na anatumia gari gani?
Aslay ana gari mbili. Yeah, ana gari mbili, ana ile BM na gari nyingine ndogo ndogo ambayo hiyo unajua vitu vya kujificha ficha. Yep. Yeah.
Safi. Na wewe umejenga nyumba moja au mbili?
Mimi na nyumba moja tu mkuu.
Muziki wa Aslay huo.
Huo huo Aslay.
Na gari gani?
Na IST new model.
Safi, umetisha sana mzee. Muziki wa Aslay umeibua hayo.
Sio vido bana. Ehe.
Muziki wa Aslay anatumia IST yake ni model, amejenga, anashukuru, ana appreciate.
Yeah. Mm.
Yaani licha ya kumsaidia au kumsupport, ila amenufaika pia.
Mm. Sasa mimi nafurahi sana nikiona watu wanamalizana fresh tu yani.
Yeah.
Yani sio kwa, na inawezekana pia Sisemi kwa huyu tu, yani inawezekana kuna watu wengine waga hawaachani vizuri, lakini wakija public hawamalizani. Yani kwamba sio kwamba wameachana afu ndo wanakinukisha nini, huku kwenye public anaweza kaongea vitu vizuri sana, yale mapungufu mengine anayaficha.
Yeah, anaongea positive.
Ni kitu poa sana. Yeah.
Hiyo niliona hata kwa D-Fighter na Marioo hawakumalizana vizuri sana, lakini baadaye naona wakaja wakaiweka vizuri. Huku public waliweka vizuri na wenyewe pia wakaiweka vizuri hata kawaida.
Lakini hamna kitu poa kama ku appreciate pia. Yes, umeona kama hapo mwenyewe anasema mimi mwenyewe kwanza nimejenga nyumba kwa sababu ya muziki wa Aslay.
Aslay.
You know, appreciation, yani ya ku appreciate ni kitu poa sana.
Yes.
Yeah.
Chambuso huyo alikuwa meneja wa Aslay. Sasa hivi ni meneja anafanya kazi kwenye taasisi nyingine mambo ya entertainment, lakini hapa hapa mjini.
Okay.
Tuko na Aba pia. Leo ni mameneja tu. Aba licha ya kuwa meneja ni mtu wa karibu sana na Marioo.
Okay. Okay.
Na ukaribu wao kwenye kazi kuanzia kwenye kila kitu, studio na sehemu nyingine. Marioo sasa hivi ameonekana yuko karibu sana na Paula kiasi cha kwamba amekuwa hadi ana ukaribu pia na Kajala. Jana kuna video zilimuonyesha Kajala anacheza wakati anazindua kipindi chake cha ambacho kitakuwa kinapatikana kwenye TV.
Yeah.
Na wakati anacheza ni yeye alikuwa Marioo ana perform, Kajala anacheza. Captions zikasembea da, yani ushikaji uliopo kati ya Marioo, yani wakawa wanasema sana mama mkwe.
Yeah.
Mabeti, unajua watu wanaogopaga sana mama mkwe. Na mtu akishakuwa ni mama mkwe, baba mkwe, heshima na adabu zinakuwa hivi. Lakini Marioo na mama mkwe wake wanadansi.
Inawezekana mtu na mkwe wake ni washikaji, ni marafiki, wanapendana.
Ndio hiyo bondi iliyoko sasa. Pia inaacha maswali.
Eh.
Usikute ni kuna biashara inaendelea kwamba Marioo na management yake wamemlipa Kajala kwa ajili ya attention ambayo inaendelea Kajala na mtoto.
Okay.
Kwa sababu watu walivyokuwa wanaona vile wakawa wanasema hii ni mapicha picha tu, ni drama, wanajaribu kutukoroga koroga tu muziki wao uende na hawa maisha mengine yaende. Sasa wakati watu wanayawaza hayo, meneja mtu ameyasikia hiyo minong'ono na ni kweli ni vitu ambavyo vinaendelea, ni vitu vilikuwa plan.
Yeah.
Najua hawezi kukubali moja kwa moja, lakini hata kwenye style ya kujibu hebu tunaweza tukanote kuna kitu kilikuwepo kinaendelea, kilikuwa kwenye mipango ya kwamba huu ni mpango mkakati, kwamba hapa bana hii ni drama inaenda na hamna ukweli wowote.
Okay.
Watu wanamwangalia Aba kama meneja na mlezi wa Marioo, amebariki mahusiano yake na Paula.
Kwa why not? Why not? Unajua bwana, hiyo ni personal life yake. So chochote ambacho anapenda mimi namsupport 100%. Yeah.
Kuna watu wanasema kwamba ulikuwa ni mpango wako, ulimpanga kwamba walipe Paula na Kajala ili kwa ajili ya trending.
Utalipa mpaka lini sasa? Utalipa mpaka lini? Tangia hapo walipoanza mpaka leo hii. Kuna vitu vingine huwezi kuvilipa, unajua? Kuna vitu vingi vya kufanya and we are better than that, you understand? Hii haijalipwa ili ifanyike. Nadhani hii ni very natural kwamba hawa ni wapenzi wanapendana wenyewe. So yeah.
Hata kumuona Kajala vile anavyocheza ni moyoni wake, sio kwamba analipwa wala nini.
Wewe unaweza kumlipa Kajala fanya hivi. Au kuna vitu vingine mtu huwezi kuact yani, unaelewa vizuri. So vile ni kwamba yani ile ni imeconnect, yani spiritually imeconnect, ipo connected na ile ni natural, yani sio vitu ambavyo vya kupanga au eti to kick. Sisi unajua sisi watu wa kiki, unaelewa vizuri. Yale ni maisha yetu halisi kabisa yani. Yes.
Kapangua meneja.
Okay.
Hana kiki wala nini. Wana show yao kesho. Tutaenda kuchungulia tuone itakuwaje. Tuje tuambie watu wale ile familia ambayo inaishi reality. Kwenye show wamekujaje kujaje.
Yeah. By the way, show ya Marioo itakuwa kubwa sana. But kitu ambacho nimekipenda kwa Marioo ni kwamba yani sio kwamba zamani alikuwa anacheza, lakini sasa hivi naona kama yuko serious sana. Na alafu naona kama yani package zake akizileta zinakuwa ziko full, yani zimejaa vizuri, zimeshiba vizuri.
Yuko kwenye mipango zaidi.
Yes, niliangalia wakati anazindua ile albamu yake, ile episode yake ya kwanza kabisa. Nilikwenda pale mapema kabisa.
The kid you know.
Yes, na nilikuwepo mapema kabisa pale.
Ulikuwepo eh? Okay. Ulikuwa ni mmoja wa watu maarufu walioshiriki lile tukio.
Yeah, ilikuwa unyama sana. Yeah, hata kulikuwa kuna session ya mimi kumuuliza maswali na nini. Ilikuwa unyama.
Okay.
Yani Marioo bana nimependa yani. Yani sasa hivi gari lake limewaka afu limewaka kabisa.
Na show ya kesho nimeambiwa na Aba ya kwamba atakuwa akionyesha videos, atazindua video ambazo za baadhi ya nyimbo ambazo zipo kwenye album.
Yes, ni deluxe edition ambayo ni kama ni nyimbo nne ambazo alitupunja kwenye albamu yake ya TYK.
Ataziachia kesho.
The Kid You Know. The Kid You Know, TKY.
No. Yes.
TYK. TKY, umeona bana? Yes, the Kid You Know, umeona bana? So ni TKY. So hizo ngoma nne zilikuwa ziwe kwenye ile album, lakini akazipunja kule.
Yeah.
Kwa hiyo kesho anaenda kutukutanisha nazo, inakuwa unyama sana. Na hata jana alivyoposti, bana watu wanaisubiria show yake. Imagine jamaa amefanya show kama hizi za albamu yake, itakuwa ni show ya tatu. Lakini imagine jinsi ambavyo ukiangalia kwenye comments jinsi ambavyo watu wana hamu naye.
Wanasubiri kuona atavyoperform hizo ngoma.
Say. Ah, noma man, noma noma sana, noma sana. Na uzuri ni kwamba pia unaweza tickets zinapatikana kirahisi. Kwa mfano niliona meza ya watu wanne anauza 1,200,000, meza ya watu sita ni 1,500,000, alafu meza ya watu nane milioni 2.
Milioni 2.
So kama unahitaji pia ticket inabidi upige simu mapema. Kesho tarehe 12 ni siku ya Marioo tu. Hatuna ratiba nyingine hapa jijini.
Yeah.
Piga 0679 75 18 33 tukae kaa watu. Marioo in the house. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka niwepo nje ya mji.
Oh, kwa hiyo itabidi uwepo kesho.
Lazima. Lazima. Yaani Marioo hawezi fanya show ndani ondoke da.
Basi sawa, utanikuta red carpet.
Utakuwepo red carpet.
Yes.
Tukae kaa watu.
Haina noma.
All right. Bana, shukrani sana Video Vidox.
Hujataka kusikia kuhusiana na Harmonize pamoja na AT? Harmonize aliposti akasema kwamba amefanya wimbo kuhusu Zanzibar, na akaposti na nukuu, alisema hivi: tangia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanza, hata kabla ukimpata msanii aliyeimba wimbo unaitwa Zanzibar, njoo nikupatie milioni 5 kama zawadi, awe ametokea bara ama visiwani. Licha ya umaarufu wake wote duniani, Zanzibar jumlisha na kuwa inapokea mamilioni ya watalii kutoka mataifa mbalimbali, lakini hakuna mtu ambaye aliwahi kuimba wimbo wa Zanzibar. Sasa baada ya kusema hivyo, AT bana akasema wewe tulia, hujui vitu, nyamaza. Akamwambia hivi, mdogo wangu unaongelea Zanzibar kama kutukejeli. Sikia, nikupe taarifa, labda vile umezaliwa mwaka 90 ndio shida. Zanzibar imeimbwa mpaka sisi wazawa tumekosa cha kuimba. Nakupa listi hiyo milioni 5 naomba itume kwenye simu yangu, uwaoneshe na raia nikuonyeshe na raia walioimba wimbo wa Zanzibar. Akamtaja Bill Joy, akamtaja Belsifo, Mabuse, Sama Mapangala, Mr. Nana, Mzee Shaka. Hapo akasema naomba hiyo hela Watanzania waone kama wewe sio kweli. Akamwambia Zanzibar ni maarufu kuliko fikra zetu zilivyo. Kwa sasa sijui atumie milioni 5 yake au tukazitafute kwanza nyimbo tujiridhishe, tuishi nayo.
Okay. Okay. Tukae kaa watu. Bana, fresh sana Video Vidox.
Haina noma.
Tumekaa vizuri na video kwenye page number 1 ambayo hiyo ni entertainment.